Historia ni tamu, tena ukikumbuka kuwa ilikutoa katika utumwa na kukuweka huru, basi inakuwa tamu kuisimulia. Nikukumbushe tu rafiki yangu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata matukio mbalimbali ya kihistoria hapa hapa Golola Online. Leo na kurudisha nyuma mnamo mwaka 1954, ambapo ndio mwaka ambao TANU, chama kilichotuletea uhuru nchini Tanzania, kwa wakati huo ikijulikana kama Tanganyika. Tanganyika African National Union, kwa kifupi TANU, kilikuwa ni chama cha kisiasa kilichoundwa tarehe 7 mwezi Julai mwaka 1954 kutoka katika chama cha Tanganyika African Association, kwa kifupi TAA, chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama kuna kitu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akikitamani ni kuona Watanzania wanaishi kwenye nchi salama huku akipata haki zote za msingi. Hivyo alitumia chama cha TANU kuandaa Watanganyika kwa ajili ya kupata uhuru wao na serikali yao wenyewe. Lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliupinga ukabila na kuendeleza umoja miongoni mwa Watanganyika. Labda aufahamu ni nini ilikuwa sababu ya TANU kushinda katika malengo yao ya kumuondoa mkoloni Mwingereza katika ardhi ya Tanganyika. Leo nitakujuza sababu 6 kwa nini TANU ilifaulu katika upinzani dhidi ya mkoloni Mwingereza. Moja kabisa ni uongozi imara wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere kama kiongozi mkuu wa chama cha TANU kwa nyakati hizo alikisimamia vyema chama cha TANU na kuchagua viongozi wazuri waliomsaidia katika harakati zake hizo za ukombozi kwa Watanganyika, kwani alisambaza ujumbe wa uhuru ulioganda vichwani mwa Watanganyika wengi kwa nyakati zile. Nyerere alikuwa mchapakazi aliyejaa mawazo ya kumuondoa mzungu kwa wakati ule. Sababu ya pili ilikuwa ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ukabila kwa nyakati zile ulikuwa ndio habari ya mjini. Yaani Muhehe akikutana na Msukuma, unajua nini kinatokea? Kila mmoja alipita njia yake na kutimuliana vumbi tu barabarani. Lakini Mwalimu akishirikiana na TANU alihakikisha Kiswahili ndiyo daraja pekee la kuwaunganisha Watanganyika ili waweze kumpinga mzungu kwa nia moja na tena thabiti yenye nguvu. Sababu nyingine ilikuwa ni uchache wa walowezi waliojimilikisha mashamba ya Watanganyika, tofauti na Kenya, ambapo huko Kenya wenyewe walifanya kama ni kwao vile. Hivyo TANU iliweza kuwashinda kwa sababu ya uchache wao katika ardhi ya Tanganyika. Sababu ya nne ilikuwa TANU iliweza kumuondoa mkoloni kutokana na kazi kubwa iliyochezwa na vyombo vya habari ikiwemo majarida yaliyochapishwa na chama cha TANU. Miongoni mwa majarida hayo yalikuwa ni Sauti ya TANU, Uhuru na Kazi, TANU Youth League na mengine mengi yaliyochapwa kwa lengo la kuhamasisha Watanganyika kupambana dhidi ya mkoloni. Kutokana na uelewa wa Watanganyika na kuwa na vichwa vyepesi vya kujua wanapotaka kwenda, TANU iliwaunganisha na bila kuwa na ubishi wa Tanganyika juu ya tofauti zao, basi walifanikiwa kwa asilimia kubwa kuungana na kumuondoa mzungu. Lakini sababu nyingine kubwa na ya kushangaza ni vile wanawake ambao hawakuogopa ngozi nyeupe walivyojitokeza kuisapoti TANU na kuhamasisha watu kuiunga mkono TANU. Mmoja wao ni Bibi Titi Mohamed, mama jasiri ambaye alikuwa mstari wa mbele kumpinga mkoloni. Japokuwa baadhi ya Watanganyika hawakuwa na elimu ya kutosha pamoja na uchache wa fedha walizokuwa nazo na kusumbuliwa sana na serikali ya kikoloni, Mungu si Asumani. Mnamo Disemba 9 mwaka 1961, chama cha TANU chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kiliipa Tanganyika uhuru wake. Maelfu ya Watanganyika usiku ule wa Disemba 9 walishuhudia bendera ya mkoloni wa Kiingereza ikiteremshwa na bendera ya Tanganyika ikipandishwa.
Nderemo na vifijo viliwajaa kwa kuwa imani yao juu ya TANU ilikuwa thabiti na tena yenye uhakika, kwani Mwalimu Nyerere akishirikiana na uongozi mzima wa TANU uliweza kuwapatia Watanganyika uhuru wao. Na Mwalimu Nyerere ndiyo akawa waziri wa kwanza wa Tanganyika, ambapo ilipofika Aprili 1964 ndipo jina la Tanzania lilipoanzishwa chini ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huku Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akibaki kuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi leo, yaani CCM, ni zao la chama cha Afro Shirazi cha Zanzibar, kwa kifupi ACP, na chama cha TANU ambavyo viliungana mwaka 1977. Leo ni takribani miaka 59 imepita tangu tupate uhuru wetu wa Tanzania. Na nikufahamishe kuwa kwa kukiadhimisha chama cha TANU nchini ndipo ilianzishwa sikukuu ya Sabasaba ikikumbuka TANU kwa heshima iliyofanya ya kumuondoa mkoloni nchini Tanganyika, ambapo chama cha TANU kilizaliwa Julai 7 mwaka 1954. Hiki ndicho chama cha TANU katika mchango wake wa kuleta uhuru Tanzania, ambapo kwa nyakati zile ilijulikana kama Tanganyika. Kwa kuhitimisha tu ni kuache na ujumbe huu: ukiwa hauna hela, kila mwenye hela utamwona anazitumia vibaya hela zake. Cha msingi tafuta zako na wewe. Mimi ni wako mwandaaji na msimulizi Amos Golola. Instagram najulikana kama official Amos Robert Golola.